Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Adetu Media. Katika mwendelezo wa vipindi vyetu leo tumekuletea jinsi ya kutafuta umri. Kutafuta umri ni kwamba mfano mtu amezaliwa tarehe fulani. Sasa unataka kujua tangu ile tarehe yake ya kuzaliwa mpaka leo ana jumla ya miaka mingapi. Kwa hiyo nimekuletea hii kanuni mahususi ambayo itakufanya wewe ukishaingiza tu tarehe ya huyo mtoto ya kuzaliwa moja kwa moja ikwambie ana miaka mingapi. Sasa twende katika somo letu la leo. Sehemu ya kwanza hapa labda nitaandika date kwa maana ya tuandike day, yes. Sehemu ya pili tuandike month. Sehemu ya tatu tuandike year. Sehemu ya nne tuandike yes. Tuache kwanza tuishie hapo, tusichanganye mambo. Kuna vitu vya kuandika sehemu ya nne, ngoja tuanze na hii. Border. Yes, sehemu tarehe ya kuzaliwa hapa nimeandika na siku. Tufanye huyu mtu amezaliwa tarehe 26, then imefuatiwa mwezi wa 7, alafu mwisho mwaka 1990. Sasa tunataka tufahamu umri wake. Ukishaandika hivi, sehemu inayofuata andika tarehe ya kuzaliwa. Kuzaliwa. Kwa nini nafanya hivi mpenzi mtazamaji? Hapa umeziandika hizi namba zako, hiyo 26/7/1990, lakini kompyuta haitambui kwamba hii iliyoandika 26 maana yake ni tarehe ya kuzaliwa. Hii 7 maana yake ni month, alafu hii hapa maana yake ni mwaka kuzaliwa. Kompyuta bado haijatambua. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza segment ambayo kompyuta yako itatambua kwamba hivi nilivyopewa hapa, hii maana yake ni mwezi, huu ni mwaka na hii hapa labda ni siku. Sasa jinsi gani ya kutambulisha? Unakuja sehemu hapa tarehe ya kuzaliwa, umeshatengeneza ile column yako nyingine, andika sawa sawa, then baadaye andika date. Andika date hii hapa, utagonga zako pale kwenye date au unaweza kufungua bana moja kwa moja. Baadaye nenda kwenye year, gonga pale kwenye ile column ya year, gonga sehemu ile ya mwanafunzi yule wa kwanza hapa 1990, alafu baadaye koma, gonga pale kwenye mwezi tayari, koma, then baadaye gonga kwenye siku, baadaye funga mabano, bonyeza enter. Kisha enter, tayari imeandika hapa. Labda tuweke katikati, mpenzi mtazamaji. Tu highlight tu table nzima, haya mambo tuyaweke katikati, yakae hivi tuyaone kiurahisi. Unaona mpenzi mtazamaji, hapa imeandika tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka 90. Sasa labda tuandike yote 1990 ili kompyuta yetu iweze kutambulisha kiurahisi, kwa sababu leo mfano inasoma mwaka 2021. Sasa ikiwa 90, kompyuta inaweza ikashindwa kutambua huo mwaka. So kwa kifupi twende tuandike iwe katika namna ya 1990 na sio 90 hivi kwa kifupi. Kwa hiyo utakuja hapa sehemu ya namba, utagonga hii drop down hapa inavyoonekana, watakushushia hapo. Unaona hapa kwenye mwaka 26/7/90, wewe shusha hapa customize. Kisha customize watakuletea date digit 2, month digit 2, year digit 2. Sasa pale kwenye year wewe ongezea 0 y 4. Kwa hiyo y ziwe 4 namna hii. Baadaye bonyeza enter. Ukisha enter tayari unaona imekuandikia 1990. Sasa sehemu inayofuata ni age. Andika pale umri, sasa tujue huyu mtu ana miaka mingapi. Huyu mtu ana miaka mingapi? Hapa kwenye age tunaandika sawa sawa, andika neno dated, alafu if, dated if namna hii. Then baadaye fungua mabano. Dated if, utaenda kwenye column yako kwenye ile seli ambayo ina tarehe ya kuzaliwa. Hapa utakuja ugonge. Ukishagonga pale E3 hiyo ita highlight namna hii, baadaye andika koma. Ukishaweka koma inayofuata andika leo. Leo maana yake ni today, function ya today hapo utaiweka, then baadaye utafungua mabano na kufunga, then baadaye utaandika koma. Ukishaandika koma utafungua semi. Fungua semi. Sasa unataka umri wako uwe katika nini? Unataka huu umri uwe katika miezi au umri wako uwe katika miaka au umri wako uwe katika siku? Ukitaka umri uwe katika siku, maana yake utaandika hapo katikati D afu utafunga semi. Ukitaka uwe katika miezi utaandika M alafu utafunga semi. Ukitaka iwe katika miaka nitaandika Y alafu nitafunga semi. So labda tuandike Y kwa maana tuone ana miaka mingapi. Then baadaye funga mabano, bonyeza enter. Kisha enter, unaona huyu mtu ataandikiwa na miaka 30. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa mwaka 1990 mpaka leo atakuwa na miaka hii 30 kama inavyoonekana pale, mpenzi mtazamaji. Atakuwa na miaka hiyo 30. Nadhani tuko pamoja hapa, mpenzi mtazamaji wa Adetu Media. Basi sasa tuone Hapa amekuandikia miaka 30, lakini kama unavyoona mpenzi mtazamaji, kwa utaratibu wetu unaweza kujikuta labda tunataka tujue huyu mtu ana miaka 30 exactly au ana miaka 30 na point. Sasa hii ni miaka. Miaka inakuja tu kamili bila miezi mpaka mwaka utakapokamilika, basi itakuandikia tena mwaka mwingine, haionyeshi miezi hapa. Sasa namna gani tunafanya ili na miezi pia ionekane? Endelea kuwa nami. Naam, mpenzi mtazamaji, sasa inawezekana wewe unahitaji ufahamu, je, huyu mtu ana miaka hii na miezi mingapi? Lakini ukiangalia hapa wao wameandika tu miaka peke yake bila ile miezi. Ikiwa na maana yeye amefanya calculation kwenye miaka tu. Yaani amechukua tu miaka akatoa ndo akapata huo umri ambao unaonekana hapa. Sasa sisi twende sasa tujifunze namna gani tunaweza tukapata miaka yake na miezi yake yote kwa pamoja. Sasa hapa sehemu badala ya kwenye age, badala ya kuandika year, mimi nitaandika miezi. Nitaandika M miezi. Kwa hiyo nataka nifahamu, je, huyu mtu ana miezi mingapi jumla? Ili mwisho wa siku tukitafuta miaka tufahamu kuna miezi mingapi itabaki ambayo haijakamilisha mwaka. Kwa hiyo twende moja kwa moja mpenzi mtazamaji. Sasa sehemu hii badala ya kuandika age, nadhani sasa tubadilishe tuandike months. Yeah, months. Then sehemu inayofuata ndo tuandike hiyo age. Sasa hapa kwenye age nitachukua zangu hiyo sawa sawa. Tunafahamu kwamba miezi 12 ndio inatengeneza mwaka mmoja. Sasa huyu mtu ana miezi 366. Je, atakuwa na miaka mingapi? Labda hapa nadhani, oh, sorry. Hapa ilikuwa 7 nakumbuka. Tuliedit kidogo hapa. Yes. Ilikuwa 7 ya. Kwa hiyo tuone huyu mtu atakuwa na miezi kwa maana ya miaka mingapi. Kwa hiyo nitachukua zangu hapo, nitaandika alama ya sawa sawa, then nitachukua hii seli ya hapa kama kawaida nitagonga pale, then nitakuja nitabonyeza hii gawanya kwa maana ile slash, then kwa 12 nitafahamu jumla ya miaka. Ala, huyu mtu ana miaka 30.41667. Sasa kwa utaratibu wa kawaida ukikuta namba ipo kwenye desimali namna hii, ni ngumu sana kutambua kwamba hii ni miezi mingapi kwenye desimali. Otherwise utarudi tena kwenye calculation. Sasa sisi turudi zetu hapa, gonga kwenye ile seli yako kama kawaida, njoo huku kwenye numbers tab. Labda hujaiona mpenzi mtazamaji hapa. Yes, utagonga kwenye drop down, then utakuja sehemu ya fraction. Utagonga hiyo fraction, then utaruhusu hapa okay. Unaona huyu mtu ana miaka 30 na kwenye sehemu kwa maana ya miezi iliyobakia ni 3 ya 7. Unaona bado ni contradictive. Yaani 3 ya 7 ni nini sasa mpenzi mtazamaji? Kwa hiyo huwezi kusema ni miezi mitatu kwa sababu hiyo fraction yako ni 3 ya 7. Kwa hiyo amegawanya, amerahisisha akapata hiyo 7 hapa chini kwenye denominator. Kwa hiyo twende tutoe, twende kwenye, tuweke kwenye asili ya 12 ambayo tutafahamu ile miezi moja kwa moja. So nitakuja hapa juu kama kawaida pale kwenye numbers, saizi nita customize. Niki customize, nitakuja hapa kwenye type mpenzi mtazamaji. Nadhani unapaona hii hapa, zungushia yes. Kwa hiyo baada ya hapo nitagonga pointer yangu pale, itakuwa inacheza namna kama inavyoonekana. Nitafuta hiki question mark, then baadaye nitaandika 12 pale chini. Baadaye nitaruhusu okay. Nikisharuhusu unaona sasa huyo mtu umri wake ni miaka 30 na alafu kwenye fraction ni 5 ya 12. Maana yake hiyo 5 moja kwa moja ni miezi. Kwa hiyo kwa lugha nyepesi huyu mtu ana miaka 30 na miezi 5, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo ni rahisi tu kutambua umri wa mtu. Basi baada ya hapo mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, you can find the age of anyone by using this formula. So the issue ya msingi pale ni kuingiza tu tarehe yake ya kuzaliwa, mwezi wake na mwaka wake moja kwa moja. Basi nashukuru sana mpenzi mtazamaji. So baada ya hapa nadhani mnafahamu tuta drag tu hizi hapa. Na hapa tena uta drag mpaka huku, na hapa tena uta drag mpaka huku. Hizi hapa tunaweza tukaingizia kanuni ili hii asiwe na inaandika haya hizi nam nam. Kwa hiyo utaandika zako pale if error imeshakuja hii hapa, tushajifundisha kwenye masomo yaliyopita. Kama hujapata hili somo, nenda Adetu Media search, then utakutana na masomo mbalimbali, then tutakuta namna gani tulikuwa tunaelekeza hii ya kuondoa hizi error messages. Kwa hiyo utaandika pale comma, then utaandika hivi empty. Kwa hiyo if error iseme empty, utabonyeza enter, then baadaye hapa utagonga, uta highlight mpaka chini, kwa maana ya kudrag mpaka chini, tayari haitaonekana kitu. Utaingiza pia na hapa if error hii hapa, if error ikuandikie nini, utakuja huku mwishoni utaweka koma, utafungua hizi semi, utafunga semi kwa maana ni empty, then utafunga. Utabonyeza enter namna hii, na yenyewe uta drag kwenda chini tayari. Na huyu vile vile utambonyezea if, itakuja yenyewe hapa if error, Then baadaye utaandika hapa koma, then utafunga na kufungua sehemu, utafunga mabano, utabonyeza enter, then baadaye uta drag kwenda chini na yenyewe itakuwa tayari imeshamaliza kuondoa vile vi error sign. Kwa hiyo uta highlight na yenyewe nadhani moja kwa moja. Basi mfano labda tuangalie huyu mtu amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 1981 labda. Ukibonyeza enter tayari watakwambia huyu mtu ana miaka 89, miaka 39 na miezi 8. Kwa hiyo miezi tunaisoma tu kwenye hiyo numerator, wala hamna haja kusoma 12 huku chini. Kwa hiyo utasoma tu na miezi 8, huyu ana miezi 8. Na mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, nadhani sasa tuko pamoja, tuko pamoja kabisa. Mfano leo wakati narusha hii tutorial, leo ni tarehe 12 Januari. Sasa hebu tuchukulie labda huyu mtu hapa amezaliwa tarehe 11 mwezi wa 4. Unaona mpenzi mtazamaji, akizaliwa 11 unaona imeongezeka miezi imekuwa 9. Labda tufanye huyu mtu amezaliwa kesho sasa, kwa maana tarehe 13. 13 unaona bado itamwandikia mwezi wa 8, ikiwa na maana imechukua na hiyo siku ya leo ndo ambayo amekamilisha hiyo miezi yake. Nadhani mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, tumeelewana hapo na endelea kufuatilia masomo yetu. Sasa labda unataka hivi vitu visionekane, labda unataka tukiingiza tarehe moja kwa moja ikwambie na miaka mingapi. Utashika hapa kwenye F mpaka kwenye H, utazihide hizi, utahide namna hii, utabaki tuna hicho kitu. Unaona sasa kwamba utakuwa ukiingiza tarehe moja kwa moja, labda tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka elfu moja mia, labda amezaliwa mwaka 2003 namna hii. Unaona tayari ana miaka 17 na miezi 6. Nadhani tuko pamoja mpenzi mtazamaji. Basi endelea kufuatilia Adetu Media, usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia acha comment yako pale kwa ajili ya kuboresha huduma zetu. Na kushauri mpenzi mtazamaji, usisahau kushare video hii kwa watu wengine ili pia waweze kupata elimu hii iwasaidie katika kufanya shughuli zao, labda kutafuta umri wa wanafunzi na vitu vingine vyote ambavyo vinaendana na hiyo. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Subscribe Adetu Media for more videos.